Haleluya, mtu wa Mungu. Ya leo nimetaka nije hapa na niweze kuongea tu kwa kiwango ambacho nimeweza kusaidika na nimeweza kusafishika, kutakasika ufahamu kwa kiwango hiki ambacho nimeweza kutakasika na nimeweza kusafishika na kusaidika na maneno ya Mungu. Unasema mbona maneno ya Mungu, mbona Mungu ni yule yule afu mbona si bado tuko vile vile? Hapana, Mungu ni utaratibu. Mungu sio yule Mungu wa wazungu ambao anaenda kumsomea kwenye theolojia. Mungu ni utaratibu. Maana yake anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, naye mtu hataenda kwa Baba ila kwa njia ya mimi, sio kwa njia fulani ambayo amechongwa. No, ni utaratibu wa maisha. Ni utaratibu wa maisha. Unashinda na wakina nani? Unaongea na wakina nani? Watu ambao kwenye ufahamu wako ni watu wa aina gani? Wakati mwingi unawaza kuwa karibu na watu wakina nani, hata kama na jinsia yako au watu wa jinsia yako ambao unakuwa nao karibu wakati mwingi, wanafikiri nini kwenye vichwa vyao? Wanawaza nini kwenye fahamu zao? Wana mipango ya kuja kuwa wakina nani? Ya huyo ndo Mungu. Yaani Mungu ni utaratibu. Mungu ni unakaa na akina nani? Mungu ni unashinda na wakina nani? Muone Yesu anasema ya kwamba ndugu zangu na mama zangu na baba zangu ni hawa wanaosikia neno la Mungu na kulifuata. Au ndo ndugu zangu. Alikuwa na huyo ndo Mungu. Yaani Mungu ni utaratibu, unashinda na wakina nani? Mungu ni utaratibu, unakaa wapi? Mungu ni utaratibu, unafanya nini? Unafanya kwa malengo gani? Unafanya kwa nia gani? Unafanya uelekeo wapi? Sasa siku ya leo nataka niongee title moja kwamba njia rahisi ya kuja kuoa au kuolewa. Yaani yenyewe ni rahisi, yaani password ni kwenda kuandika tu kwa 1 2 3 8 enter. Yenyewe inafunguka, yaani haina ubishi. Ya haina ubishi, yaani haina ubishi. Namba 1, fanya ibada. Na napoongelea kwamba fanya ibada, siongelee kwamba ukafanya ibada ambazo utakuwa unaenda tu unaenda unaruka step, mnaenda mnatingisha tingisha makalio. No, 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 no. Sio aina hiyo ibada. Nenda kafanya aina ibada ambazo ukifika kanisani zitakuwa zinaongelea makosa yako sana, zinaelekeza kwamba ukitoka hapa nenda kafanye 1 2 3, alafu baadaye au kesho zinakusimamia kwamba jana tuliongea kwamba usiende kukaa kwenye sehemu za story story. Haya, wewe mje mtoe ushuhuda, toa ripoti, wewe ulienda ulishindaje, uliongea nini na nini, ulifanya kwa hatua gani, ulifanya kwa uelekeo gani, yale ambayo tulikuwa tukiongea jana hapa katika ubiri. Yaani ibada ni zile ibada ambazo zitakusimamia nyuma. Ibada ni zile ambazo zitakuangalia ulienda ulifanya, sio tuliongea tu, mwisho siku ni kama tunaenda mahali fulani kumsikiliza mtu ambaye ameshika mic anatoa maelekezo. No. Tulivyoongea ulienda ulifanyia kazi kwa sura gani? Ulienda kufanya strategies gani na gani ambazo zitakupeleka kwenda kwenye ile hatua na hatima ambayo tunaiongelea. Na ibadani hapo, cha kwanza pale ni mahali ambapo panakataza uovu. Lakini pia pili pale ni mahali ambapo panasisitiza sana kufanya vitu vyema. Lakini tatu, pasiwe ni mahali ambapo panasisitiza sana michango unatoa. Hapa anasema tutoe, hapa mambo hawezi kaenda bila kutoa. No, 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 no. Pasiwe ni mahali ambapo wakati mwingi najadiliwa michango. Sikatazi kwamba usitoe kanisani. Pasiwe ni mahali wakati mwingi ambapo panajadiliwa michango tu na vikundi vikundi vya wamama, vya wababa, vya vijana. No, pasiwe ni mahali pa aina hiyo. Pawe ni mahali ambapo muda mwingi panakupa wakati wa kuomba na kulitia jina la Bwana wa majeshi. Cha kwanza nimesema pale ni mahali ambapo panakuelekeza kwa tende mema, lakini pia pale ni mahali ambapo panakusimamia ulivyotoka jana tulivyoongea, ulienda ulifanya nini. Lakini tatu, pale ni mahali ambapo panakuruhusu kuomba, usikae mahali ambapo hapakuruhusu kuomba. Lakini nne, pale ni mahali ambapo panasisitiza wewe kutenda mema. Yaani pale ni mahali ambapo panasisitiza wewe kwenda kutenda mema, kwamba nenda kafanya jambo 1 2 3 kwenye jamii. Naongea hivi kwa sababu napoangalia kwenda kutenda mema sio kwamba uende ukawape watu hela. Fanya vitu ambavyo watu wakiona wanaona kwamba hapana, hicho umefanya kimetusaidia kwa hatua 1 2 3. Wakiona hapo umerekebisha, wakiona yule pale umemsaidia, wakiona pale umetengeneza, wakiona pale umesafisha, wakiona pale na pale umesafisha wewe, wakiona yule na yule wamekuwa safi kwa sababu yako, wakiona yule na yule wamependeza kwa sababu yako, wakiona yule na yule wamevaa vizuri kwa sababu yako, wakiona watu fulani wamevaa nguo fulani zimeshonwa kwa ubora, wanakuona ni wewe uliyeshona. Wakiona watu fulani wamevaa viatu kwa ubora, wanakuona wewe vile viatu ni wewe uliye design. Wakiona watu fulani wanatumia mabango ya aina fulani, wanakuona ni wewe yale mabango uliyotengeneza. Wakiona watu fulani wanatumia simu, wanatumia kitu fulani, wanakuona wewe pale ndio uliye sababu. Kiwalisema na kwa hiyo password tu namba moja, yani ukiwa nayo hiyo moja tu ya kufanya ibada, na pale ibadani pale mahali ambapo anasisitiza wewe ukafanya vitu vizuri. Aisee, mimi nakwambia hakuna mtu au mwanadamu au yeyote ambaye hapendi kuwa karibu na mtu anayefanya vizuri. Yaani ngoja sikiliza, sikia mtu wa Mungu katika Kutoka ya Mwanzo 4. Nisome Mwanzo 4 hapa mstari wa 5. Ndio naanzia mstari wa 6, ndio naanzia mstari wa 6. Mwanzo 4 mstari wa 6 anasema hivi: Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kama ukitenda vyema hautapata kibali. Napoongea na mema, anzia mema kwanza kwenye kuomba, anzia mema kwanza kwenye kukaa ibadani, kwa sababu unapokuja kwenda kutenda mema, mwisho wa siku kitu kingine ambacho inabidi uwe nacho makini sana ni kwamba watu wengi wa jinsia zote watakuwa wanatamani kuwa karibu na wewe, na wengine sasa wanakuja na malengo maovu ya kutaka kuzini na wewe. Kwa ni kitu ambacho nakwambia kwamba je, ukitenda mema hutapata kibali. Kaini, kwa nini uso wako umekunjamana? Wewe usianze kusumbua kwenye makongamano ya wanawake, si jamani tuwaombee ambao hamjaolewa tupite tuwaombee. No, no, unajisumbua, unapita njia ndefu baba. Unapita njia ndefu my dear, unapita njia ndefu my sister. Hiyo njia unapita njia ndefu sana, mimi nakwambia hii njia nakwambia haiwezi kukwama. Wewe jipe tu mwaka mmoja, miezi 6, miezi 6, mwaka mmoja, miezi 3. Fanya tu vitu kwa ubora, fanya kwa lengo, sio kwamba kwa lengo watu wakuone. Fanya kwa lengo kwamba huu ndio na huu naoongelea ndio binadamu, kwamba wanadamu inabidi tuwe hivi. Wanadamu tuwe na makusudio ya kutenda mema. Wanadamu wana makusudio ya kufanya vizuri zaidi ya mtu yoyote anaofanya vizuri. Yaani kama watakuwepo watu wanaofanya vizuri na wewe uwemo kwenye hao wanaofanya vizuri. Mimi nakwambia kama ni kuolewa, hakuna ambaye atakuwa afanye mpango wa kutaka kuja kukuoa. Nakwambia ukweli, hakuna ambaye atakuwa afanye mpango wa kutaka kuja kukuoa. Yaani kama kuna listi ya watu ambao wataiandaa tayari listi ya watu watatu, wewe jina lako humo lazima litakwemo. Yaani kwamba yule pale akigoma basi ni yule pale, basi ni yule pale. Wewe jina lako likawa watatu tatu bora ya watu ambao wako kwenye listi. Yaani mtu anapokuwa anaweka listi kwamba nataka je nioe, anapokuja anaweka listi kwamba yule pale na yule pale, katika hao watatu mmoja wapo lazima jina lako litakuwepo mule. Mimi nakwambia hata kama unataka kuja kuoa, sio mtu ambaye utakuwa na mashaka kwamba hivi nilivyo, kuna mtu atakubali kweli? No, yani kuoa sio kama kitu kwa njia hiyo, sio ni kitu ambacho utakuwa unajiuliza. Inakuwa ni kitu cha kwenda kuandika password kama hii password mimi najua NMB yangu account ni 2832. Kwa hiyo lazima nikienda nikiandika na kadi hii, lazima nikiweka tu kadi hii ya form, nikiweka tu kadi ya ombi la kuoa, nikiandika password 2832 yenyewe lazima itiki. Yenyewe nakwambia maneno haya nayosoma ni ya kweli, nayarudia tena katika jina la Yesu aliye hai. Nayarudia tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ile Mwanzo 4 mstari wa 6 anasema ya kwamba Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda ya niishie tu hapo. Usipotenda vyema hutapata kibali. Kaini, kwa nini unakunjamana? Kwa nini unasumbuka kwenda kwenye maombezi, kwenda kuolewa? Mimi nakwambia unapita njia ndefu na wahubiri wanakula sadaka zako bure. Yaani wewe hiyo njia, wewe jibidisha kwenye kuomba kila siku, jibidisha kwenye mifungo mara 2, mara 3, mara 4, mara 5 kwa wiki. Jibidisha tu ile mifungo ikunidhamishe kwa sasa na nidhamu ya kufanya yale mambo mema. Wewe ukijibidisha umo hii password namba 1, usiposikiliza ile ya pili. Isikiliza tu hii namba 1, yaani namba 1 tu ya ibada. Yaani shughulika tu na mambo ya ibada. Yaani mambo ya ibada kwa sababu tu automatically atakupeleka kwenye ile namba 2 yangu ambayo ni kwenda kufanya mambo vizuri. Atakupeleka kwenye ile namba 2 kwa sababu ya kwanza kabisa ni ibada. Ya cha kwanza kabisa lazima uokoke. Yaani usipookoka sasa utakuwa unafanya kwa malengo ya kutaka wanawake kwenda kuzini nao. Na mimi siongelee jinsi ya kupata mwanamke kwenda kuzini naye hapa. Ya, lakini pia kwa maandiko hapo huwa nayapenda sana kama naweza kuyaona kwa haraka. Ya, huwa nayapenda sana hapa. Je, wataka kuiona siku njema? Ya, sema je, wataka kuiona siku njema mzee? Kama unataka kuiona siku njema, zuia mdomo wako usitende mambo mabaya. Zuia mdomo wako usitende hila. Ya, na, kitabu nashindwa kukumbuka moja kwa moja, ndio maana niko nakipitia pitia hapa. Mahali fulani hapa. Ya. Sawa je, ukuta. Ya, maandiko nimeshindwa kuyakuta kwa haraka sana. Kwa hiyo yatanichukua muda kwanza kuyatafuta. Sasa yako maandiko kama hayo nimeshindwa kuyatafuta kwa haraka. Nimeshindwa kuyapata kwa haraka. Kwa hiyo sitasoma. Lakini maandiko hayo yanaongelea kwamba je, wataka kuiona siku njema? Zuia kinywa chako kisinene hila. Zuia kinywa chako kisinene hila. Kwa hiyo mimi nakwambia neno la Mungu ni la kweli. Mimi maandiko haya nimeishi nayo, nimeona kwenye hatua kubwa sana ya heshima ambayo imenipandisha kwenye hatua hii niliyopo. Na yaamini Na ni ya kweli, nitayafuata milele yote, na watu wote nitakao kuwa nikiwaelekeza, nitakuwa nawaelekeza sawa na maelekezo haya. Nakwambia kweli, nakwambia kweli, mtu wa Mungu, nakwambia kweli ya kwamba maneno haya ni ya kweli. Jibidisha tu kwenye kutenda mambo mazuri. Mimi nakwambia hakuna haja ya kwenda kuombewa, kwenda kuombewa na kuwekewa mikono ile ni kwa tu ni yule jamaa anakuwa tu na tamaa ya zinaa, anakushika kwenye mabega, kushika mwilini ili anakuombea mchumba. Hapana, tu anakuwa na tamaa ya zinaa yule jamaa anayekuombea. Mimi nakwambia hii njia haina haja wewe kwanza kusumbuka. Hii njia haina haja, nakwambia ukweli, mtu wa Mungu. Ni kweli inaweza isiwe ndani ya mwezi mmoja, lakini jipe miezi sita. Miezi sita mimi hakikisha tu yale mambo unayafanya kwa ubora na huo unayafanya kwa dhamira ya ndani kwamba haya yatakuwa maisha yangu. Huu ndio utakuwa binadamu wangu. Sio ukija kuolewa ndio uanze tena na utaratibu wako uliotoka nao kule. No. Inaja kuyumba tu hiyo ndoa itaondokea popote. Nakwambia hichi kitu unachokuelekeza ikiwa ni lifetime, yani hiyo ni kitu ambacho yatakuwa ni maisha yako ya kila siku. Yatakuwa ni maisha yako endelevu. Aisee, mimi nakwambia mtu wa Mungu, nakwambia kweli ya kwamba hakuna yoyote ambaye utataka kumuoa atagoma. Mimi nakwambia hata atakoma nani amna, mimi nakwambia kweli. So, kwa hapa inaweza sio neno la Mungu, lakini ni kweli, ni kweli, ni kweli. Hakuna yoyote ambaye atagoma. Mimi nakwambia hakuna yoyote ambaye atagoma. Jibidisha kwenye kuomba, ibada zifanye kwa moyo. Kama mahali ambapo azihubiriwi sadaka, azihubiriwi step, azihubiriwi kwaya, mahali ambapo unahubiriwa uovu kwamba huu 1 2 3 ni uovu, usiende kutenda. 1 2 3 ni haki. Jibidisha katika hili, nenda kalifanyie hili kazi, nenda jibidisha katika kuwasaidia watu, jibidisha katika kufanya mambo mema, jibidisha katika kufanya mambo mengi mazuri ambayo wengi watayafurahia. Sikia maandiko katika ile Mithali 22. Somo aliyasomaga mamchungaji mke ambarikiwa hapa. Haya maandiko yalinigusa moyo wangu sana siku ile. Yaligusa sana moyo wangu, nikasema hapana, maandiko hayo ni kweli. Katika ile Mithali 22 na ule mstari wa 29. Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, atasimama mbele ya wafalme na hata yani nakataa, hata simama mbele ya watu wasio na cheo. Sikia 23:1 anachosema, utakapoketi hapa chini. Sasa nisiendelee sana, lakini pointi yangu ilikuwa ni kwenye 22 29. Je, wamuona mtu mwenye bidii kwenye kazi zake njema? Wamuona mtu mwenye bidii kwenye kujibidisha kutenda mambo mazuri? Huyo hata kaa na watu wasio na cheo blaza. Nani hataki kukaa na watu ambao wanafanya vizuri? Nani, yani awe ni mwanamke awe ni mwanaume, hakuna ambaye hapendi kuwa kama tuseme tu ni rafiki yako, yani wewe tu ni rafiki yako, yani wewe usio unafanya vizuri, lakini anayefanya vizuri wewe ni rafiki yako. Wewe jisikie unavyojisikia vizuri. Sasa mimi nakwambia hicho kitu kwa wakati wa kuoa wenyewe inakuja kurahisishia sana. Sasa wewe jibidishe katika kutenda mambo mazuri, jibidishe humo. Jibidishe humo tu, mtu wa Mungu, jibidishe humo. Yaani usianze kupanga mikakati kwa maneno nampa hiki, ndampa hiki. Hiyo njia ya kishetani hiyo. Pita tu njia ya kimungu hii, neno la Mungu hili. Yaani hii ndio kitu genuine. Yaani hii ikitengeneza kitu kiformulate hata hiyo ndoa, itatengeneza itaformulate ndoa, itatoa product ambayo hiyo inaenda miaka mingi tu imedumu, imeshikiliwa na ibada. Ya hilo ndio neno la Mungu. Mimi nakwambia ukweli. Na hayo tu ya kutenda mema, ya kufanya vizuri, yakawa ni maisha yako. Hakuna sehemu tena itabounce. Mimi nakwambia, yani itabounce sehemu chache sana. Yaani kibounce ndio huyo mtu ana sababu na atakupa tu sababu kwamba yani kiuhalisia ilibidi nikubali, lakini kwa sababu 1 2 3 basi nakataa, lakini kiuhalisia ilibidi nikubali. Awe ni mwanamke unaolewa. Mimi nakwambia tu atajiona na bahati sana atakayekuoa. Na yule ni mwanaume unaoa, basi atajiona tu ana bahati sana ambaye atajikuta ameolewa na wewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha milele. Neno la Mungu ni la kweli. Usisumbuke na kwenye kuombewa brother, usiende kusumbuka kwenda kuolewa sister. My dear friend, usiende huko. Unasumbuliwa tu kupakwa mafuta. Unajisumbua kwenda kuombewa na Mwamposa, kuombewa. Wewe pita kwenye njia hii, pita hii njia, fanya ibada. Mahali hapo ibada pale panakupa muda mwingi wa kuomba, na yale maombi ya kusukuma kwenda kutenda, akusukuma kwenda kukaa na kusubiri mkono wa Mungu utamleta mwanaume. No. Unamkuta tu mwanaume mwenye tamaa ya kuzini na wewe, na akishazini na wewe hata kama amekuoa, atakuwa anaona anaishi na linyani fulani hivi ndani. Jibidisha kwenye kutenda mema blaza, jibidisha kwenye kutenda mema my dear sister.
I say, mimi nakwambia, awe ni mdogo wako, awe ni dada yako, awe ni kakako, hamna mwenye atakuwa anatamani kukaa mbali na wewe. Awe ni mwanaume, awe ni mwanamke, hamna ambaye atakuwa anatamani kukaa mbali na wewe. Jibidisha humo, jibidisha humo. Jibidisha humo, jibidisha katika kutenda mema, jibidisha katika kufanya vitu vizuri. Humo ndimo ilimo njia ya kweli na ya haki na ya uzima wa milele. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na ni heri mtu yule ateswaye, ni heri mtu yule afiwaye, ni heri mtu asumbuliwaye mahakamani, na ili apumzike, ili baada ya tabu zake. Kwa maana mwana wa Adamu yu karibu kuja. Na hii ndio na maana ya neno Maranatha. Amen.